Inasema watu wa nchi wakashindwa na kutenda mambo mazuri, wakafanya udhalimu, wakanyang'anya, wakaiba, wakafanya vitu vibaya, wakaonea wengine. Yaani hii ni watu wa nchi. Hebu nisalimie, ambia rafiki wako watu wa nchi.
Watu wa nchi.
Wa nchi moja. Haleluya. Wakajipanga mahali, wakaonea watu, wakawafinyilia, wakawafanya jeuri, wakawasukuma sana. Mungu akasikia akiwa mbinguni, akaanza kuuliza hivi dharadhini, akaanza kuuliza hivi, nani nitatuma aende akasimame pale? Nani nitatuma? Haleluya. Nitatuma nani? Kwa sababu kuna mahali haiendi mzuri.
Ndio.
Nani nitatuma? Haleluya. Akauliza ni mtume nani ili asimame pale. Bila nasema asimame katika nafasi, asimame katika pengo, asimame mahali ambapo pana mwanya, asimame pale aseme haitaenda hivyo. Acha nikupe mfano kidogo. Kama miaka 4 ama 5, kuna shule moja ilikuwa pande ile na ilikuwa imechukuliwa na serikali na walimu wazazi wakashindwa na kulipa, na ule alikuwa anasimamia ile shule ama yule alikuwa ako pale akasikia sasa walimu wamesema watagoma na wataacha, na ilikuwa karibu sana ichukuliwe. So ule uongozi ukaja kwangu na ukaniita mimi na ukaita father, wakatuketisha chini, wakatuambia hivi, hii shule inafungwa na inafungwa kwa sababu walimu hao hawalipwi na wataenda. Na tulisema kabla tufunge tuwaelezee, manake nyinyi ndio mko na makanisa mingi huku. Okay, tukaulizana tukiwa na father, tufanye nini? Tukasema hivi, endeni mwambie walimu wasifunge, sisi tunajua vile tutafanya. Father akaniambia, bibi, okota pesa kwa makanisa yako na mimi naokota kwa makanisa yangu, tuende tukalipe walimu. Wacha nikwambie, tulifanya hivyo na tukaita marafiki wengine, tukaenda tukapeleka hiyo shule 100,000, tukapeleka zaidi ya 100,000 na ni nyuma huko kidogo. So walimu wakalipwa na wakakosa kugoma, na hiyo shule ilichukuliwa na serikali, na hata mheshimiwa anaisaidia sana. Mheshimiwa anaisaidia sana. Haleluya. So tukasimama katika nafasi mahali ambao tukasimama mahali. So hapa Biblia inasema nchi inaharibika, kumekuwa siku nzuri, kumekuwa mambo ambayo si sawa. Hii ni nchi, kulikuwa nchi ilikuwa wenyeji pale walikuwa wadhalimu, wanyang'anyi, watu ambao si wazuri, wanatendea wengi mabaya, wanawaonea watu. Mungu hapa akauliza, nami nitatafuta mtu miongoni mwao atakaye litengeneza mboma na kusimama mahali na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi. Akasema ninatafuta mtu atakaye simama. Wacha niseme hivi, sote tuko na nafasi. Hebu nisalimie, ambia mwenzako hata wewe uko na nafasi.
Hata wewe uko na nafasi.
Hakuna mtu hana nafasi ya kusimama katika nafasi, manake sote tumepewa nafasi. Unaona watu wanakaa nje kwa sababu hallelujah, something wrong somewhere. Hallelujah. Mungu ako na nguvu. Anauliza ni mtume nani? Maanake katika kutumwa kuna mambo hufanyika. Ukitumwa unajua kuna kula kujitolea. Hebu nisalimie. Na wale wote wanaotumwa kama vile viongozi wetu wametumwa, wanajitolea kufa. Hata Yesu mwenyewe aliulizwa hivi. Unajua ili tukombolewe, kuliulizwa mtu mbinguni kama kuna mmoja atakayeteremka atukomboe. Maana ilikuwa imesemekana yule atakuja kukomboa watu lazima atapitia dhiki nyingi, atawekelewa misumari, atasulubiwa, Atatemewa mate, atawekelewa kofia ya mimba, atadungwa na mkuki. So kulikuwa na hiyo mambo. Na Biblia inasema mbinguni hata kulikuwa kumekosa mtu wa kuteremuka ili afungue hiyo kitabu aseme huo mzigo nitabeba.
Tabeba.
Haleluya.
Hey.
Kulikuwa kumekosekana mtu wa kukuja aseme huo mzigo nitabeba. Lakini Yesu mwana wa Mungu akasema nitakuja, hata nifanyiwe nini, nitakuja kufanya kile nimekuja kufanya. Sasa hapa ni nchi, Biblia inasema kumekuwa si sawa, kumekuwa haiendi vizuri. Mungu anauliza ni mtume nani yule ambao ataenda kusimama katika nafasi. Sisi sote tuko na nafasi, tusiachie viongozi. Hebu tusalimiane. Maana kuna wakati utasimama mahali ukiwa wewe na kalamu. Haleluya. Ukiwa wewe na kalamu na karatasi mahali peke yako, Mungu anauliza ni mtume nani? Ni nani nitatuma? Haleluya. Si useme niko hapa nitume. Haleluya. Kwa sababu kila mmoja ako na nafasi ya kusimama. Kila mmoja ako na nafasi ili asimame. Amen. Ili kuwe sawa.
Amen. Amen.
Tuseme sawa.
Thank you.
Ili kuwe sawa.
Sawa.
Amen.
Amen.
Asante, naambiwa dakika zangu zimeisha. Na nataka kutii sana.
Sawa.
Haleluya.
Thank you.
Haleluya.
Amen.
Nataka tuombe. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru, nasema ni asante. Asante kwa sababu ya neno lako. Neno ni mkate ulio hai. Na tunakushukuru kwa sababu umetusaidia. Tumesikia neno lako na tunasema ni asante. Tupe neema, tupe nguvu, tuwezeshe kusimama katika nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu haki huinua taifa. Tuwezeshe Bwana, kwa sababu yu Mungu. Twainua viongozi wako wetu mikononi mwako.
Amen.
Twanena baraka juu yao, ukawatendee wema. Na ni kwa jina la Yesu Baba nimeomba na kuamini.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen. Mpe Bishop makofi mazuri. Thank you. Tunaenda. Thank you, thank you, thank you. Mwenye kinanda tulia sasa. Praise God. Sasa tunaenda kwa offerings. Wakati huu ni offerings ama wakati wa matoleo, na Mungu atatubariki. Ushers na wale watu ambao walikuwa hapa na ile vitu, na ile.